So hello guys. So Sat B ametoa nyimbo nzuri, ametoa nyimbo nzuri sana inaitwa Tel Aviv. Ametoa nyimbo nzuri inaitwa Tel Aviv. I think so kila mtu ameona promotion yake, jamaa alifanyia promotion. Japo hakuweza kufanya promotion sana, lakini amejitahidi kufanya promotion kwa sababu wasanii wetu wa Burundi wangalikia na changamoto ya kufanya promotion, ya kufanyia promotion muziki. So ni nyimbo nzuri, ni nyimbo nzuri, lakini in 5 days iko na view ndogo sana, iko na view ndogo sana, iko na view 500K. So 500K kwa msanii kama Sat B ya mwenye, so si kwamba anajiita king, lakini siwezi kusema kama ni king au muda mwingine akawa sio king, kwa sababu king hauwezi kuniambia kama in 5 days iko na 500K, 500K and something. So kwa gisi mimi namjua Sat B, kwa gisi mimi namjua Sat B alikuwa akitoa nyimbo tu hit tu hivi tu bana, in 2 days 1 million, in one days 1 million, 1 million and something. So I don't know why, so I don't know today why in 5 days nyimbo iko na 500K. So anapasha kuangalia namna. So na hii nyimbo ni nyimbo nzuri, ni nyimbo nzuri, Tel Aviv ni nyimbo nzuri, lakini sasa bado sijaona ma challenge, sijaona challenge, maybe hajalipia challenge. So wasanii wetu na wenyewe kuna nafasi kwenye ambapo wanakuwa wanakosea. Kawaida challenge na zenyewe unazilipia, na zenyewe ziko mu kitu chenye unafanyiaga promotion, na zenyewe ziko mu promotion. Si kwamba eti mimi nijitokeze nifanye challenge ya Tel Aviv bila nitafaidikia wapi? So unastahili na nikutia money, unapata put down money, alafu kisha put down money, alafu na mimi nafanyia challenge na posti. So kuna wanani, kuna wa influencers wengi sana, kuna wa influencers wengi sana wenyewe wanafanya nani, wanafanyaga ma challenge mingi, wanafanyaga ma challenge, alafu nakutana hiyo challenge inaenda viral. Ikishaenda viral, huyo influencer anaweza kuwa iko na nani, anaweza kuwa iko na fan base mingi za nje ya nchi, anaweza kuwa iko na fan base maybe ziko Europe, Marekani, wapi, Australia na pangine tu pengi tu. Oh, so wakisha view ile challenge wanafaa wanasema, "Ah, huyu ni msanii gani? Msanii Sat B." Wanafaa enda kumu search ku YouTube. So kama huja put money down, ni vigumu sana kusema nyimbo yako iweze kwenda viral. So kama unaona kama wa Diamond, wakina Harmonize, wakina nani wanatoa nyimbo, wanatoa miziki zinaenda viral faster. Unakutana nyimbo in one day iko na 1.5 M, unakutana nyimbo in 2 days iko na 2 million, unanipata vizuri, iko na 2 million. So ni kwa sababu wanakuwa wame put money down, wanakuwa wamelipia wa influencers kufanya nani, kufanya ma challenge. So tujifunze kutia money chini. So zikuwe ndogo, lakini tia money chini ili wa influencers wafanye manani, wafanye ma challenge waweze kunani kupush nyimbo yake kunani, so nyimbo yako iende juu. So na kingine kitu chenye tungariki tunakosa ni hao wa promoters. Wa promoters wanapasha na wenyewe kuwa wanapromote nyimbo. Msanii akitoa nyimbo wanakuwa wanajaribu nyimbo wanaiongelea sana ili iende juu. So wanakuwa wanaiongelea sana hata kama manake kuiongelea sana manake iko tofauti. Unaweza ukaongelea nyimbo sana, unaongelea hata nyimbo hata unatia, so unaweka ndani hata kitu ka kuichambua, unasema hii nyimbo hapa ikosea hapa, unachambua hapa, unachambua hapa, ili mtu aweze kwenda kuangalia, sasa wenyewe huyu jamaa huyu promoter anazungumza, so vitu yenye huyu promoter anazungumza vipi, ni vya ukweli au vipi? Acha niangalie nyimbo nione kama ni vya ukweli. So akienda kuiangalia hivi, msanii déjà pale shaingiza. So muziki ni politike, muziki ni politike, muziki ni propaganda moja kubwa sana. So ndio maana Watanzania wanabakia wanasonga mbele sana, kwa sababu wanajua maana gani ya kuweza kufanya msanii wao aende viral, aende juu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu muziki wanakuwa wanajitahidi kuuchambua huku na huku, wanachambua mpaka na wewe mwenyewe uko unasikiliza mtangazaji unasema, "Ah, sasa hii nyimbo ni nyimbo gani? Mbona watangazaji wote wanaizungumzia nyimbo? Acha niangalie kama nyimbo bana ni kweli kabisa wanazungumza ni kweli." So hiyo ndio biashara kawaida ya muziki inapasha kwenda hivyo. Burundi tunakosa wachambuzi.
Tunakosa wachambuzi wa mziki. Tuko tu na kutukanana tu, tuko tu na wale wa chevare, kama ni chevare, kama ni vitu gani, kutukanana tu, kwenda tu kuma TV tu kutukanana tu, lakini hatuna watu wa kufanya vitu vizima. Tuamke guys, tuamke, dunia kwa inafika mbali. Tuamke, tusibakili pale pale. Kama msanii kama alifanya vizuri, ingia ndani muziki uchambue kabisa, uangalie aka nikakosa, aka nikakosa, kwa sababu kesho itasababisha kesho anaangalia, mwa ile nyimbo alichambuaga, nikiviangalia ni vya ukweli, sasa acha niangalie nifanye nini, acha niangalie nirekebishe mwa hii nyingine. Hapo manake msanii unakuwa unamfanya nini? Msanii unakuwa uko unamuinua njia nyingine, njia moja ama nyingine yenye hujui. So guys, ilikuwa ni usia tu, ilikuwa ni usia tu. So don't forget to like my video, don't forget to share, don't forget to follow me, don't forget to subscribe on YouTube. So thank you guys. Mwenyezi Mungu azidi kuwapatia maisha marefu sana. Tuzidi kufuatilia, tuzidi kuweza kutoa maoni tofauti tofauti. Asante sana, wapenda sana. Mwenyezi Mungu azidi kuwa bless. Thank you guys. Thank you. This is Kangaroo. This is Kangaroo Entertainment. Again, I'm here for us. Thank you.